Boniface Jacob, wewe ni mwanasiasa wa Ubungo na watu wanakupenda sana, watu wa Ubungo kwa asilimia kubwa mpaka leo. Hata ukizungumza Jacob bado wana uko kwenye mioyo yao. Kuna jambo ambalo umelizungumza hapa na mimi nilitarajia pia kukuuliza. Tuliwahi kusikia kwamba ulikuwa unapata ushawishi mkubwa sana wa kuweza kuingia Chama cha Mapinduzi CCM kwa wakati huo, ili uweze kuongeza nguvu kwenye Chama cha Mapinduzi. Pengine utufafanulie kwenye hili, ni namna gani uliweza kupata ushawishi huo na ilikuwaje ukaamua kutokuwemo kwenye Chama cha Mapinduzi mpaka leo licha ya ushawishi mkubwa ambao ulikuwepo kwa ajili yako?
Of course kwa kufikiwa kipindi cha Magufuli, mimi nimefikiwa zaidi ya mara 4 au mara 5. Akiwa DC Polepole Ubungo, tushawahi kuongea hili jambo, njoo kwetu mzee anakuhitaji sio na nini. Polepole aliondoka akaja DC mwingine Kisare, kisha kuniambia na ujumbe wa rais. Kwa hiyo akawa anaomba appointment na mimi tukutane ofisini kwake. Tukaongea muda mrefu, ajenda ikawa tu ni mimi kuhamia CCM na namna gani CCM ingenihakikishia maslahi yangu mbeleni na kipindi kile kwamba nayapata. Lakini vile vile katibu mkuu wa CCM Bashiru ameshatuma ujumbe mara kadhaa kipindi kile cha Magufuli namna gani kwamba mimi ni wananihitaji na ni mtu muhimu sana kwao kwenda kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile nishawahi kuongea na Magufuli mwenyewe na baadhi ya watu wengine wakubwa kwenye serikali ya Magufuli. Ajenda ikiwa moja tu, kujiunga na CCM na kumsaidia Magufuli. Na kitu pekee nilichokigundua, Magufuli pana watu walikuwa wanawapenda kutoka upinzani. Mara kadhaa pia walikuwa wananiambia hata pale inapotokea labda nikitaka kufanyiwa jambo baya, Magufuli muda mwingine alikuwa anakataza nisifanyiwe. Kwa hiyo alikuwa ananipenda na kunikubali kwa kutamani nijiunge sana na CCM. Na by then nafahamu pia Sugu alikuwa kwenye kundi kama la kwangu, Profesa Jay. Kwa kuna watu wa upinzani ambao Magufuli binafsi alikuwa anatamani wao upande wake, wakiamini kwamba popularity yao na labda kazi zao wanazofanya zingemsaidia, na alikuwa yuko tayari kufanya lolote. Na ndio maana unakuta kila mtu anataka kumridhisha Magufuli kuonekana kwamba mimi namweza Boni, niacheni kaongee naye nitamleta. Lakini mimi swali langu, jibu langu liko pamoja tu, kumkosoa Magufuli ndio ilikuwa njia rahisi ya kumsaidia. Ndio kwanza ndio liko jibu langu kwa watu wote, kwamba mimi nikibaki upinzani nikimkosoa serikali yake ndio njia zaidi ya kufanya kazi na Magufuli na kumsaidia, sina nyingine ya kwenda upande wao. Lakini vile vile wanavyokuona ukiwa upinzani, ukishaenda sehemu hii vile vile, nikupe mfano tu, chukua viongozi wengi wa Chadema waliohamia CCM. Ukishaenda kule huwezi kuwa vibrant. Yani CCM ina miko yake, tamaduni zake, ina njia zake za kufanya siasa. CCM place tu mbunge kufanya mpaka uongee na mwenyekiti wa wilaya. Mimi sasa hivi ndani ya chama changu sibanwi, naweza nikaita waandishi wa habari hapa nikaongea jambo lolote kukosoa CCM. Lakini ukishaingia CCM, wewe huwezi kuongea jambo la CCM lenyewe, kamati ya siasa ya kata, wilaya, mkoa haijaishirikisha. Kwa ile miiko ile ya CCM inakuminya, hutong'aa tena. Sijui kama umenielewa. Ni sawa mtu anataka gari safi kwa sababu anaiona ni safi, ila kule anakwenda kuitumia kuchafu, kuna vumbi na matope. Kwa ndani ya muda mfupi tu ile gari hatoitamani na hatoitumia tena, kwa sababu ule usafi aliotamani ukiwa kule hata hautokuwa huku. Lakini wao wameiona safi kwa sababu huku nilipokuwa mimi kwenye gari kuna maji, inasafishwa, inatengenezwa, inakuwa safi. Sasa ndo kama CCM. CCM wanapenda sana watu wengi kutoka upinzani waende kwao, ila maisha, tamaduni na njia za CCM hazimfanyi mtu yoyote wa upinzani akienda kule ang'ae. Haiwezekani. Kwanza haiwezekani. Kuna misingi mingi. Kwa mfano sisi huku kwetu huku mtu anaweza akakaa kwenye kikao kikubwa kabisa akanyoosha kikao kwenye chama chetu cha Demokrasia Maendeleo, akachangia akakosoa vikali chama chake. CCM wewe tu mkutano mkuu unarushwa pale Dodoma Chimwaga pale au ukumbi wa JK. Ushakuona kuna mjumbe kanyanyua mkono tu anakosoa chama chake au ana ajenda tofauti na ile inachojadiliwa. Wenzetu kule wana miiko mikali ambayo ile miiko mikali inawafanya inakuwa kama mazuzu ambayo hayapaswi kuhoji wala kutoa changamoto yoyote. Kule wao wanatakiwa tu wakae wasikilize kikao, ajenda zifungwe ziondoke. Sasa mimi huku upinzani, moja ya flavor ninayoipata ni mdomo wangu kuwa huru kuongea chochote na kukosoa chochote. Sasa kwa utamaduni huo tulikuwa tunaona kama naenda jela. Huo tu utamaduni ulikuwa unatosha kuniona kuhamia CCM ni kwenda kifungoni, naenda kufungwa mdomo, sitaongea. Lakini vile vile Nilikuwa najua siasa za kuhamia CCM za muda mfupi. Sikuwa najua Magufuli atakufa, lakini nilikuwa najua hata angemaliza miaka 5 hii. Mtu anayekuchukua leo unakuwa na uwezo wa kufanya siasa miaka 5. Mimi Boni kwa umri wangu nina uwezo nikifanya siasa zangu safi. Nina uwezo nikitulia nikawa vizuri upande wa wananchi kufanya siasa kwa miaka 30 ijayo. Lakini kuwa na uhakika kwa kufanya siasa na Magufuli nilikuwa naenda ku expire baada ya miaka 5 au 7. Sasa kwa kudhibitisha hilo, tuwakumbuke wote wale walikuwa wanasiasa waliochukua kipindi cha Magufuli kwa mbwembwe. Wakina Mashinji, katibu mkuu wa Chadema, ni mkuu wa wilaya Serengeti kasaulika. Na huenda hawajui kama hata wana mkuu wa wilaya kule Serengeti. Lakini mwenyewe angekuwepo, huenda mpaka leo angempandisha, angekuwa somewhere. Na wao ndio walivyoaminishwa kwamba kaa hapa utakuwa hivi. Unamchukua mtu kama Mtatiro, katibu mkuu wa CUF. Wewe Mtatiro unavyomjua, haipiti wiki unamwona kwenye gazeti anaongelea CUF. Haipiti wiki yuko jukwani anatetea wananchi. Leo sawa wanamlipa vizuri, lakini yuko Tunduru. Kwa kila kipaji, mimi bila imani yangu ndio hicho nachoongelea. Kwenda CCM ni kuuawa hata kile kipaji chako. Ni kweli kipaji kama cha Mashinji ambacho kimebatika kimekuwa katibu mkuu wa opposition, sio tu wa Chadema. Maana Chadema ilikuwa ndio chama kikuu cha upinzani. Katibu mkuu wake ni kweli kipaji chake cha kurudisha kwenye wilaya kiende kushughulika changamoto za wilaya. Ni kweli Mtatiro alikuwa katibu mkuu wa CUF, anaongea masuala ya nchi, nchi inasikiliza. Anapata ziara, anaenda nje, anakutana na balozi mbalimbali, anaenda kuiwakilisha chama chake kwenye taasisi mbalimbali za kimataifa. Ni wa kumfungia Tunduru yule. Kwa hiyo mimi naamini sio kwamba kuwa wilaya ni mbaya, hapana. Katika kila ngazi, hata kanisani, kadri unavyopanda, unavyopata uzoefu, unazidi kupanda. Ndio maana leo hii hatuwezi kuja kusikia aliyekuwa askofu anapelekwa aende kwa shemasi, haiwezekani. Tunatarajia mimi nikichukuliwa shemasi mniendeleze niwe padri au mchungaji. Tunategemea mimi mkichukua katekista niwe au mwinjilisti, baada ya muda niwe mchungaji au padri. Sasa wewe kumchukua askofu kumpeleka kwa katekista ni kuua kipaji chake. Na hata kama wasingemuua, ni kwa jua by after sometimes wapo wapinzani hata kipindi cha JK. Walitoka Chadema au upinzani wakaenda CCM. JK anapoondoka na wenyewe habari zao zinaondoka. Hata kwenye Biblia kuna kila kisa cha Yusufu. Farao aliyemchukua Yusufu, baada ya Farao yule kufa, Yusufu hakuendelea kuwa waziri mkuu, ndio ukaja ule msemo maarufu kwamba Farao asiyemjua Yusufu.
Sawa sawa. Kwenye hayo ambayo umeyazungumza ni mambo makubwa na yanatija kwenye jamii na kwa ufahamu wako pia. Ni ofa gani ambayo pengine CCM walikupatia kwa wakati ule ikiwa kama ni kishawishi cha kuweza kwenda Chama cha Mapinduzi?
Of course wanakutajia vitu vitatu. Moja, kiburi chao watakuhakikishia kwamba nafasi yote wanakupa unarudi. Sababu sio kwa unajua uchaguzi hamna. Hilo walikuwa wanakuambia wazi wazi. Tukitaka uwe mbunge ufanye nini wewe tunakupa. Sio utachaguliwa tunakupa. Lakini pili, kwa Magufuli tufanye kazi na wewe. Wewe unajua wewe ukishapata ukiingia bungeni wewe ni waziri, hiyo walikuwa wanasema sana. Lakini tatu, fedha nayo ilikuwa inatumika kama kivutio cha kwamba ukija wewe sema kama kuna mafao yako hapo unayapata tuambie. Lakini sasa vice versa yake mimi ili lazima hata mafao yangu nisipewe kusimamia msimamo huu kwamba bora niuze mayai kuliko kupambania nichukue. Mimi sio tu kwamba nilikataa hela, hata mafao yangu hawakunipa.
Okay. Ni athari gani kubwa ambazo ulizipata licha ya kupewa mafao yako? Ni athari gani zingine ambazo ulizipata baada tu ya kutokukubaliana na ushawishi wa kuhamia CCM?
Moja ndio hiyo, kwanza kushirikiana kutengeneza ile syndicate ya kuniondoa ofisini kibabe kama njia ya kunikomoa. Lakini mbili, nilikuwa nimebakisha wiki 2 au 3 baraza la madiwani Ubungo livunjwe. Hawakusubiria. Wakahakikisha wanatengeneza mazingira ya kuniondoa kwa kufoji barua kabla zile wiki 2-3 za kuvunja baraza hajatimia. Na kwa sababu nimevunjiwa baraza kabla, walichofanya kulikuwa na senti kidogo tu nadaiwa na CRDB walilipa, lakini hela nyingine yote ambayo nitakiwa nipewe mimi kama mamia wenzangu waliopewa Dar es Salaam sikupewa hata senti.
Mpaka leo.
Lakini baada ya mimi kuondolewa nilikuwa nalalamika kwenye vyombo vya habari, walirudi tena kwangu, tunafanyeje? Kubaliana na sisi tukupe vyote hivyo unavyosema. Na moja hiyo ndio umepata mafao yako hayo, tutakusaidia utayapata, lakini wewe njoo kwetu ujiunge, njoo nyumbani huku kumenoga. Ile kiburi cha kuonesha kwamba wao usipokuwa wa kwao utaumia, ukiwa wa kwao mambo yako yataenda sawa. Kwa hiyo baadaye, baada ya kutafakari kama nilivyokuambia, kwa sababu ya sababu zangu hizi, nililazimika hata mafao yenyewe sijawahi kuyadai, sijawahi kuyafuatilia na sijawahi kupewa mpaka leo.
Inasemekana kwamba baada na wakati ule ambao ulikuwa ukikutana na vitu kama hivyo, baadhi ya viongozi wakubwa wa Chadema waliligundua hilo na pakaingia mtafaruku wa kutokuelewana baina yao na wewe. Lilikuingiza kwenye tatizo lolote kwenye chama chako cha Chadema?
Hamna, kwanza hamna mtafaruku wowote. Mimi ujue mtu fulani nimenyoka sana. Moja, wewe ukinipigia simu ya kijinga yoyote ya kuhujumu chama changu, mtu wa kwanza kumtaarifu atakuwa ni mwenyekiti ndani ya dakika 5 baada ya kukata simu yako. Mtu wa kwanza kumtaarifu atakuwa ni mwenyekiti. Kwa hakuna jambo mimi na ambalo lolote hiyo stage zote hizo walikuwa wakinitafuta mwenyekiti asijue wa chama changu. Na by then mimi nilikuwa boss wa Chadema sababu ni mjumbe wa kamati kuu. Sio kwamba labda ni mwanasiasa mdogo mdogo. Sina mtu ambaye nitaingia naye kwenye mtafaruku. Mjumbe wa kamati kuu anaingia mtafaruku labda na mwenyekiti wake na katibu mkuu wake. Lakini mpaka mimi naondolewa pale, katibu mkuu alinipa ushirikiano, Bwana Mnyika aliandika barua kwanza kuwapinga wale waliosema kwamba nimeondolewa na chama changu mimi Chadema kwenye kuvuliwa wanachama. Chadema walikanusha, na barua ile aliandika Mnyika, aliandika kwa mkurugenzi na kala ilienda TAMISEMI, na baadaye nikalazimika na mimi mwenyewe niandike. Kwa hiyo hakuna jambo la namna hiyo, lakini vile vile hapakuwa na kificho. Kila stage na kila jambo nilikuwa nikipitia au kishawishi chochote, ndani ya dakika 2 dakika 3 lazima chama changu kijue. Na ujue si marafiki. Na almost kuanzia mwenyekiti mwenyewe, hamna mtu ambaye Magufuli hajawahi kumshawishi awe upande wa CCM, kuanzia Mbowe mwenyewe. Kwa hiyo tulikuwa tuna muda mwingine tu tunataarifiana, wewe umekufuata, umekufuata, mimi umenifuata jana bwana. Wao wamekuja tena, wamekuja. Mimi wamekuja je tena bwana. Leo umemtuma fulani. Kwa hiyo ilikuwa kama ni family ya bondi kubwa kiasi kwamba mtu yote liwe kwa baya au jema lazima tushare. Kwa hiyo hapakuwa na sababu hiyo ya kusema kutakuwa na mtafaruku au chama changu tugombane, hamna. Si ningeweza tu, kwani unajua kuunga juhudi silikuwa ni usiku tu. Unaitiwa kamera kama hivi unasema mimi fulani fulani nimejiunga na chama fulani. Wao wanashtuka tu. Wanakuchapa. Na ukishakuwa kule unahakikishiwa ulinzi kila kitu na wanakupa na mabosheni yale yanakulinda siku mbili tatu ujione kwamba wewe unalindwa. Lakini hoja ya msingi tu, dhamira yangu kama nilivyokuambia ilikuwa inaonyesha kwamba mimi kijana mdogo nina nafasi kubwa ya kufanya siasa na sikuwa na sababu ya kuharibu career yangu ya kisiasa kwa kipindi kile kwa tamaa ya mwaka mmoja miwili mitatu ambao nilikuwa najua hata Magufuli angebaki leo si 2023, kwa maana yake kwamba miaka miwili kutoka madarakani, tuchukulie kwamba asingekufa. Kwa sababu baada ya miaka miwili kweli mimi kwa umri baada ya miaka miwili ndio nistaafu siasa, sababu ningekuwa siaminiki popote baada ya kujiunga na CCM. Na CCM kule kwa mtu alitoka upinzani, sisi ya siasa zetu za chuo chuo zile za kwa makamanda, ukienda CCM kwenye ushindani wao ule ushindani wa kishetani wa mwenye hela nyingi anashinda, mimi nashinda. Hata diwani mimi CCM sipati. Sababu diwani kura za maoni CCM ili apite kosa kosa wawe na 100 150. Mimi nimekuwa diwani miaka 10, nimekuwa meya kwenye michakato yote ya ndani na nje ya chama sijawahi kutumia zaidi ya milioni 10 kwenye chaguzi, ziwe za nje ziwe za ndani. Sijawahi mimi kukutana na kishawishi kwamba wagawie wajumbe laki laki au milioni. Lakini CCM ndio ni gulio la rushwa, ndio unapita mwenye ile gulio kubwa, mwenye mnada mkubwa, dau kubwa ndo anashinda, anapitishwa. Sasa let's say leo ndo baada ya miaka miwili aliyekuambia njoo CCM anaondoka. Wewe unaingia CCM. Unaingia gulioni kura za maoni tena. Yule aliyekuambia uingie hayupo tena. Kwenye lile gulio la rushwa lile wewe unatoboa kijana mwenzangu. Haya. Kwenye gulio la rushwa la CCM kuna mtu wa upinzani likifunguliwa lile, ndio ile unasikia sijui Mwambe wa 9, Silinde wa 7, Waitara wa 10. Lile gulio lao CCM likifunguliwa la rushwa ni gulio ambalo mtu wa siasa, unajua sisi siasa upinzani, mimi nimechaguliwa diwani kuwa diwani wa Ubungo. Mwezi wa 7 nimemaliza chuo, mwezi wa 10 nimeshinda udiwani. Hela pekee nyingi nishawahi kushika mkononi mwangu ni 420,000. Hela ya bumu kipindi kile. Nimemaliza chuo za tabumu sina hata laki sina. Bango kwenye kata nzima ya Ubungo yalikuwa matano, tena black and white makubwa. Nimeyatoa pale stationery za Mabibo Hostel hizo. Vipeperushi natembea navyo nyumba kwa nyumba ni black and white, watu wote wa Ubungo wanavijua. Black and white, kutoa colored sina. Mgombea mwenzangu wa CCM alikuwa Abdieli Kitululu, advocate wa mahakama kuu. Uwezo wake tu, msafara wake akipita hapa ni kama anagombea urais. Mimi pikipiki baskeli sina. Sasa sisi watu wa upinzani ndo tunashindaga siasa za namna hiyo. Ukinitoa mimi ukinipeleka CCM kwa utamaduni wao ule kiongozi anapatikana vipi Mr. Boy? Kwa hiyo ukiwa na akili timamu tu huwezi kuhamia CCM. Yaani kwa utamaduni wa CCM ulivyo, ukiwa na akili timamu tufungue gulio la rushwa lile la CCM, tukufungulia na wewe umetoka chuoni unashinda wewe unaingia hata 100 bora. Sio 10 bora, hata 100 bora.
Sawa sawa.
Haiwezekani.
Sawa sawa, umeeleweka vizuri kabisa Boni. Legacy ipi ambayo pengine unaweza ukawa kwamba sasa Boni wakati alipokuwa kwenye siasa zake Ubungo, alipokuwa diwani, alipokuwa meya, kuna hiki Boni alikifanya, hiki hakiwezi kufutika kwenye mioyo ya watu wa Ubungo.
Kwanza ukipita ile halmashauri ya manispaa ya Ubungo ile, utakutana na jengo kuu la makao makuu ya halmashauri. Kiwanja nimetafuta mimi kwa akili yangu, sikununua hata shilingi 100. Tulikiomba tu kwa barua kile, ambapo tulivyopewa tungeweza kabisa kukificha. Lakini kile kiwanja nikitafuta mimi kwa mawazo, akili na ubunifu wangu, kile kiwanja makao makuu ya halmashauri. Lakini ile jengo lile tulikuwa kulichora, mtu anatuambia anataka kuchora kwa milioni 350. Tena walikuwa TBA. Lile jengo lile alitucholea binti, alitoka chuo kikuu, hata kuajiriwa hajawahi. Alichora lile jengo la makao makuu ya halmashauri na tukalipitisha kuwa ndo makao makuu ya halmashauri. Mpaka leo legacy yetu imesimama kwamba sisi ndo tulifanya vile. Lakini si hivyo tu, mimi nimekuwa meya Kinondoni na Ubungo. Sheria ya mikopo ya wanawake na vijana ipo tangu mwaka 2010. Haikuwahi kusikika Tanzania na halmashauri yoyote. Imekuja kusikika baada ya wapinzani kupata halmashauri Dar es Salaam, hususan Kinondoni. Mimi nilivyoingia nimekuta kile kifungu kipo, utaratibu upo na yale mahela yalikuwa yapo, lakini yanatolewa kwa siri. Mimi ndo mtu wa kwanza kuita vyombo vya habari kusema kuna hela za vijana na wanawake 10% na walemavu, watu wote waziombe kwenye kata zao, tutazitoa. Na nikaanza kupita mtaani kuhamasisha kuzitoa. Baada ya pale ndo nchi nzima, mikoani, wilaya mbalimbali wakaiga. Hilo tu peke yake mimi kwangu inaonyesha kwamba sikuwahi kuona kwamba kuna mtu mwingine angeweza kufanya tofauti na mimi nilivyofanya. Lakini si hivyo tu. Huu utamaduni huu wa hizi barabara za DMDP kupita barabarani, ni mimi nikiwa meya Kinondoni. Tulikuta DMDP tayari wana hela. Yule kampuni ya Kijerumani ya wakandarasi washauri wa mradi wa DMDP, mimi ndo nilitia saini wa zile barabara. By then wao walikuwa wamefocus kurekebisha mabarabara makubwa. Lakini leo mpaka tunaona barabara kule Mwananyamala mtaani, Mikocheni, Oysterbay, sehemu gani, Ubungo, Sinza, zinapita mtaani za lami kwa mradi wa DMDP. Mimi na baraza langu la madiwani ndo tulibadilisha zile hela kwamba ziende kwenye mitaa badala ya kwenda kwenye barabara kubwa za DMDP, kubadilisha taswira ya jiji la Dar es Salaam. Wenzetu tulivyoondoka walishindwa padogo tu. Ule mradi wa World Bank wa DMDP, let's say ile barabara ile ya Sinza Kijiweni kwenda Morocco Hotel ile tukupita Tandale. Ile barabara ile ijengwe double road. World Bank walitoa sharti moja tu, lipeni fidia sisi tujenge double road. Lakini wenzetu sisi walishindwa kulipa fidia. Tulivyoondoka tu Kinondoni, wakawaambia World Bank wajenge ile ile single road. Lakini hela iliyotoka pale, hela iliyopewa mkandarasi ni ya double road, kuanzia pale Kijiweni kwenda hadi Morocco. Sisi ndo tumeujenga huu Mto Ng'ombe huu tukiwa DMDP ya kwetu. So umeona kuanzia chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa kuna bwawa hapa kupunguza mafuriko Dar es Salaam, ambao mradi huo mpaka leo tunaona Dar es Salaam ya mafuriko kwa sababu sisi wenye mradi ule tulitoka pale Kinondoni, tulitoka Ubungo. CCM hawana akili na mawazo ya kuendeleza ule mradi. Plani yetu ilikuwa ikija mvua maji yote yakusanyike chuo kikuu cha Dar es Salaam pale kuna bwawa limejengwa na World Bank kubwa, lilikuwa linachukua kama lita milioni 30. Alafu yale maji mvua ikikatika waanze kuyafungua kwa koki kidogo kidogo, yaanze kuruhusiwa kwenda baharini. Ndio chanzo cha kujenga Sauli Mto Ng'ombe kwa zege pembeni chini, umeona, na kulipia pembeni pembeni, kulipa fidia watu wote. Kuanzia hapa chuo kikuu cha Dar es Salaam Mto Ng'ombe kwenda mpaka Hananasif, kwa maana kupita hapa Shekilango, kupita Sinza, Sinza Mtogole, Mtogole Mwananyamala, Mwananyamala inapita na kuja kutokea bonde la Hananasif, Jangwani, Jangwani baharini, kote kule. Sasa hivyo ni vitu tulivifanya na ilionyesha kabisa tulipoondoka wenzetu hawajawahi kufanikiwa kuendeleza ile miradi.
Sawa sawa. Kuna mikakati gani ambayo wewe ulikuwa nayo kwenye future yako juu ya Ubungo ambayo ulitarajia pengine ungerudi ukiwa kama mbunge wa eneo hilo ungeweza kufanikisha, na huyu ambaye ni mbunge wa sasa hajafanya pengine kwenye kila ambacho wewe ulikuwa unatamani kifanyike?
Na jimbo la Ubungo tangu kwenye kampeni mimi niliwaeleza wana Ubungo na walinielewa na hawakukosea. Ni kama nilivyosema tu, maamuzi ya wananchi yalitupwa, hayakupewa kipaumbele na yakawa kama yalipokwa, yakawa kama mapinduzi baridi. Lakini naamini watu wa Ubungo wasingefanya makosa kumchagua mbunge wa sasa hivi wa CCM. Kwanza jimbo alikuwa halijui kabisa. Ni kama mtu alikuwa amejiandaa Kitila tangu akiwa Chadema, Profesa Kitila miaka yote alikuwa anajiandaa kugombea pale Iramba.
Kwa Mwigulu miaka yote, mpaka alipata kesi yeye na Waitara, walifanya mkutano wa hadhara wakiwa Chadema, akafa mtu, wakafunguliwaga kesi, baadaye watu wao ndo wakaonekana walioua, wakashtakiwa kesi. Anapambania jimbo, ajenda yake kubwa ni kupeleka maji pale Iramba. Lakini kutokana na kiburi tu cha madaraka na Chama cha Mapinduzi, alifanywa kuagizwa tu kwamba sasa wewe nenda Ubungo kule mwachie huyu, kwa sababu wakiamini kwamba Mwigulu alikuwa tayari terms zake na Magufuli zilikuwa zimerekebishwa. Kwa hiyo alikuja alijimbo, alijui changamoto zake, alijui jiografia yake, ajui uzoefu wake, ajui shida za watu wa Ubungo. Kwa miaka 5 hii naamini ndo kwanza yuko shuleni anajifunza shida za watu wa Ubungo kwa miaka 5 hii. Mimi ningeingia nisingekuwa ni mtu wa kwanza kuanza kutafuta shida. Ilikuwa ni kwanza kutekeleza kazi, kwa sababu tayari na miaka 10 Ubungo, najua matatizo ya wana Ubungo, na mimi matatizo ya wana Ubungo sio kwamba ningeanza kuyatekeleza kipindi hiki. Ningeendelea kwa sababu tayari na miaka 10 ya kwanza nilikuwa nyuma huko, nilikotoka miaka 10 tulikuwa tunatatua changamoto mbalimbali za watu wa Ubungo. Kitu pekee kwangu nilichokuwa nakitafuta ni platform kubwa ya kuwasemea wana Ubungo. Mimi wana Ubungo nilikuwa nawasemea Kinondoni nikiwa diwani, wana Ubungo nikawasemea Kinondoni nikiwa meya, wana Ubungo nikawasemea Kinondoni nani halmashauri ya Ubungo nikiwa meya. Sasa wana Ubungo walipokosa ni kwamba wapate hadhi ya kitaifa bungeni, kwenda kumpata mtu wao wa Ubungo kwenda kuwasemea kule bungeni. Na ndio ilikuwa mission yetu kubwa ya mwaka 2020, kwamba kumpata mtu wa Ubungo kwenda bungeni, kwenda kuwasemea wana Ubungo na changamoto zao kuzitatua kwa kipindi hiki cha 20 mpaka 25. Kama nilivyokuambia, kwa bahati mbaya mapinduzi baridi yakasababisha matakwa ya wananchi hayakuzingatiwa kama vile wananchi walivyoenda kudumbukiza kura zao kwenye sanduku la box.
Sawa sawa. Bado kuna malalamiko katika jimbo la Ubungo hasa kwenye ujenzi wa barabara hasa hizi za ndani. Unadhani kitu gani kinaweza kikafanyika pengine aidha kwa mbunge aliyepo na au ikishindikana kwa uchaguzi utakaokuja, ili wananchi pengine waweze kuchagua mtu ambaye wanaamini kwamba akifanya jambo fulani inaweza ikawezekana kwenye hizi barabara za Ubungo, na baadhi ya maeneo tunaona kama maji hayajafika kwenye maeneo husika. Hiki wewe unakizungumziaje?
Kwa barabara ni uzembe, hawana kitu cha kujitetea. Sisi tukiwa Kinondoni tulinunua greda. Na wakati tunagawana halmashauri ile greda nikachukua mimi kibabe kuileta Ubungo, kwa sababu tukiamini barabara zetu nyingi zilikuwa za vumbi. Sasa kweli greda la halmashauri mnashindwa kulipitisha mtaani kuondoa kero za wananchi. Greda ambalo sisi tumelileta kwa nguvu kubwa kwa kulipambania, tumeliacha zima. Na ni greda mpya imenunuliwa 2014. Kweli leo inawezekana kabisa kweli pakawa na changamoto ya barabara na greda ipo. Ni uzembe tu, hawana cha kujitetea. Swala la maji nalo halikadhalika ni uzembe. Sisi miaka 10 iliyopita swala la maji lilikuwa ni changamoto. Lakini sisi tuligeuza swala la maji kulitengenezea mkazo mkubwa zaidi. Ninaweza nikasema kwa changamoto ya maji kwa Ubungo, kwa beto yetu ya miaka 10 kama wapinzani ndani ya jimbo la Ubungo na wilaya ya Ubungo, tulikuwa tumefanikiwa 90%. Kama mpaka leo hii ndani ya wilaya ya Ubungo maji hayafiki, ni uzembe tu ule ulisema wa CCM. Na ndio maana nasema tu labda watakuwa wameingia sehemu ambayo waliingia tu kwa sababu ya tamaa, hawakuwa na uwezo wa kujua wanachoenda kupigania watu wao wakipata hayo madaraka na wakipata hizo nafasi. Ni kero ambazo sisi kwa miaka 10 iliyopita tushapigana nazo. Zamani Ubungo maji kweli watu wanakesha usiku kusubiri maji. Palikuwa na mabomba ya Mchina hatoi maji, yalifungwa hapa na ile kampuni ya India ile. Mtu ana mabomba hatoi maji, lakini sisi tumeondoka. Angalau tumeacha mwananchi wa Ubungo hii kwa wiki anapata maji mara 4 mara 5. Tumeondoka kama wapinzani ndani ya wilaya hii. Sasa kama hawapati hiyo ni shida. Sehemu pekee tulikuwa tumeacha maji labda ni miji mipya kama ya Kibwegere, Kibweheri, Ondongo huko, Kibesa, Mpiji Magoe, Msigani huko, ukienda labda Kisopwa, hiyo ni miji ya pembeni kabisa, ndio labda pekee ilikuwa miundombinu ya maji. Kila mwaka tunatenga bajeti ya kupeleka mabomba kwenye miji mipya. Lakini kwa huko kwingine sioni sababu kwa nini mtu anakoshindwa kupeleka maji.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.